فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa kuomba dua dhidi ya timu ya mpira ya kwamba wadhalilike kama Firaun alivyodhalilika katika bahari na kuwafanya vipofu wasione chochote na washindwe kupata ushindi wa aina yoyote? Bismillahir Rahmanir Rahim. Aljawab, hadha min gharaibi ma nasma'u fi zamanina hadha. Jawabu ni kwamba jambo hili ni katika mambo ya ajabu sana ambayo tunasikia katika zama hizi. Allah subhanahu wa ta'ala amarana fi kitabihi an nastabiqa ila alkhairati wa natawaswa bilhaqqi wa natawaswa bisabri. Fahal hadha mimma amara Allah ta'ala bih au adhina fihi ama ala Allahi yaftarun. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kwamba tukimbilie katika mambo ya kheri, tushindane katika wema na tuhusiane juu ya haki, tuhusiane juu ya kusubiri. Je, haya ni miongoni mwa hayo ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala au ameyaruhusu? Subhanallahi alazim. Vipi ikiwa tumekatazwa kufanyiana hasadi, chuki na kuwachukia au kuwaonea choyo wale ambao wamepewa daraja zaidi kuliko wengine? Vipi iwe sawa kuombea dua watu wakose khairi, wakose pengine kushinda katika kitu fulani, japokuwa huu ni mchezo, ni mchezo wa mpira, lakini je, kuwaombea kwamba watu waharibikiwe jambo lao, waharibikiwe pengine kupata ushindi wa jambo fulani. Sizungumzii hukumu ya mpira kwamba mpira ni halali, mpira ni haram, au wachezaji wamevaa nguo fupi, wamevaa nguo refu. Nazungumzia kwamba kitendo cha kuwaombea watu kwamba washindwe kufanikisha jambo lao na wawe kama vipofu, wawe kama Firaun, wasione kitu wala wasifanikiwe, wadhalilike. Je, jambo hili ni katika haki? Tukasema Allah subhanahu wa ta'ala, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi, hivi hao watu wanawahusudu watu ambao wamepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miongoni mwa fadhila zake? Yani ikiwa amepewa watu fulani ushindi katika upeo wa kuweza kufanya mazoezi aina fulani au mchezo wa aina fulani ambao hakuna uharamu uliodhihirika katika asli moja kwa moja kwamba huu ni mchezo, ni mchezo baina yao, ni sehemu katika nashati badani. Kwa nini mtu awaombee kudhalilika, wawe kama Firaun, wasione, wawe summun bukmun umyun, wawe kama viziwi, wawe kama vipofu, wawe yani, ya nini yote haya? Ya nini yote haya? Je, amekosa mtu dua ya kuomba zaidi ya hiyo? Na kwa nini awaombee watu waharibikiwe? Kwa nini asiombee wote kwamba ya Rabbi wajalie hawa wote wapate ushindi, wawe wana udugu, wapendane, wazidi kusaidiana katika mambo ya wema. Ya Rabbi waongoze katika khairi, watumie wanachokipata katika njia za wema. Kwa nini asiombe haya? Kwa nini akaombee upande mmoja ndio uharibikiwe, washindwe kabisa kuona, washindwe kufanya hivi, wasinyenyuke kama Firaun alivyoangamia katika bahari? Natumia sura za Allah, sura za kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na aya za kuangamiza watu, anaombea tena watu majina mmoja mmoja, fulani awe hivi, fulani awe hivi, la qadar Allah. Aliyefanya dua hiyo afanye toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na astaghfir. Haifai kumwombea mtu kuharibikiwa jambo hata kidogo, na hiyo ni katika alama mbaya kabisa za kuwa na chuki na hasadi dhidi ya mwingine, kutamani mabaya kwa wengine, jambo limekatazwa. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia yule kijana aliyekuwa anatafuta ruhusa ya kufanya jambo fulani hivi, aidhinishiwe na Mtume akalifanye jambo la kwenda kuzini. Mtume sallallahu akamuuliza kwamba je, unaridhia wewe mama yako afanyiwe hivyo? Akasema la. Unaridhia fulani yako afanyiwe hivyo, mama yako mdogo, dada yako? Akasema kwamba la. Mwisho akamwambia kwamba ma la tardhahu linafsika la tardhahu lighairika, lile ambalo huridhii kwako wewe kufanyiwa, basi usiridhie pia na wengine wafanyiwe. Vipi ingelikuwa yeye sasa ndio wale watu ni watu wake yeye, jambo hilo ni lake yeye, kisha yeye akawa anaombewa dua dhidi ya kupata mafanikio katika jambo lake? Hili jambo baya sana. Na kutaja watu kwa majina kwamba mjalie huyo kipofu asione, asifanye hivi. Je, la qadar Allah, ikiwa yatamsibu hayo yaliyoombwa, mmoja katika hao au wote wakawa macho yao hayaoni, wakaenda kugongana watu, wakaumizana, wakaanguka, wakagonga vyuma, wakaanguka katika maeneo ya hatari, kwa kuombea dua wapate upofu, wasiweze kwenda mbio au wasiweze kufanya kitu fulani. Je, maana yake itakuwa nini? Hujaombea watu kupata madhara? Na ametuambia katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la dharara wala dhirara, hakuna kujidhuru wala kuwadhuru wengine katika dini, hairuhusiki. Kwa hiyo ombea watu madhara na maharibiko katika jambo. Hii ni dua ambayo inahitaji dua, maana ni dua inahitaji kuombewa nayo dua, ili dua hiyo rudi katika njia sahihi. Na muombaji wa dua hiyo natakiwa pia naye aombewe dua ya kurudi katika njia sahihi. Huo sio taratibu katika dini, hata ikiwa ni katika swala la mpira. Huwezi kuombea watu kwamba waharibikiwe na wawe vipofu, wadhalilike na wafanye kuwa kama kitu fulani, tena kupitia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupitia kutawasal kwa kitabu chake na sura zake Allah, sura za kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo si utaratibu katika dini, wala dini haikutuamrisha kufanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuombea dua hata waliokuwa wakimuudhi, hakuombea dua dhidi ya kwamba ya Rabbi waangamize, mwangamize Abu Lahab, mwangamize Abu Jahal, mwangamize fulani. Hakuombea hao, mpaka wale ambao ilifikia kuwa ni dharura, kwa kuwa ni madhara makubwa mno imefika. Sasa hawa watu kuwa timu mbili zinashindana katika jambo, kuna madhara gani kwa yeye huyu muomba dua mpaka aombee watu wadhalilike, wakose, washindwe, wa vipofu, wawe viziwi, wawe hivi? Haya yote ni katika mambo ambayo watu wanafanya kutafuta maslahi kidunia na kutafuta umashuhuri baadhi ya wakati, au kutafuta tu kwamba kupata kipato ambacho kinatokana na dua ambayo imekwenda kinyume na utaratibu wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo jambo halifai kisheria. Mwenye kufanya hayo atubu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na ajirudi kwa kuombea dua watu wapate kheri, si kuombea dua watu waharibikiwe. Na mtu wa aina hii basi yuko tayari pengine hata kuwaombea dua katika mambo mengine ya kheri kwamba watu washindwe. Yani akiendewa mfano mtu huyu na mtu akamwambia kwamba mwanangu anaingia katika mashindano ya Qur'ani siku ya kesho, kesho kutwa, wiki ijayo, kwamba basi niombee dua kwamba mwanangu akifika aweze kusema yeye tu, aweze kusoma yeye tu, wengine wote ndimi zao zifungwe, masikio yao yasisikie maswali na hivi na mfano hayo. Huyu anayefanya hivi katika mambo ya mpira ataweza kufanya hata kwa mambo ya kheri kama Qur'ani na mengineyo. Kwa maana hiyo, huyu ni mtu ambaye anatakiwa kuombewa dua ili dua yake ikae sawa na yeye mwenyewe akae sawa. Vinginevyo ajue kwamba nadhima mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuombea watu yenye madhara badala ya kuombea watu yenye manufaa. Na hii ni dalili mbaya kwa kumalizia jawabu hii, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja na kueleza matatizo ya watu ambao wanajifunza elimu za uchawi kupitia mashetani, kwamba wanajifunza mambo mabaya tu, wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, wanajifunza yale ambayo yenye kuwadhuru wala hayanufaishi. Dua za kheri ziko nyingi, omba dua za kheri, na hawa wanaomba dua za shari. Ina maana wanachukua sasa sifa ya shetani kwamba anafundisha watu yenye madhara badala ya kufundisha yenye manufaa, na haya ni madhara bila shaka. Kwa hivyo hilo halifai, warudi katika njia sahihi na kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala almaghfirata waridwan. Wallahu ta'ala a'lam.